Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEC, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Chaani, Nadir Abdul Latifu Yusuf, amewataka wajumbe wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Kaskazini Unguja kuwa mstari wa mbele katika kukisaidia Chama cha Mapinduzi kubaki madarakani katika uchaguzi mkuu wa 2025. Ameyasema hayo wakati akifungua kikao cha Baraza Kuu la UWT mkoani humo kilichofanyika katika ofisi za CCM mkoa Mahonda, ambapo amesema wanawake ndio walezi wa vijana, hivyo wanatakiwa kuwahamasisha vijana wao kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya mwisho itakapowadia.
Tunaondoka hapa UWT tunakutegemeeni, na niseme tu kwamba katika Chama cha Mapinduzi wanawake ni wakweli zaidi kuliko wanaume kwenye swala la kura. Hata jimboni kwangu mimi watendaji wangu wa jimbo nawaona hawa, kila siku majimboni nashinda 70% kwa wanawake. Kuna siku mimi naomba niwaeleze wazee wangu, ile siku sitoisahau maisha, na ndio maana jimbo la Chaani nawatumikia sana. Wakati napigiwa kura ya awamu ya pili, kulinyesha mvua kubwa sana, nikafika pale saa 12, sijashuka kwenye gari. Walisimama mstari wana mama karibu 70 kinyasini pale barabarani skuli. Wengine wana watoto wadogo kama wanne, wanaroa na watoto wao, wanaenda kumpigia rais kura, wanampigia Nadir kura. Mimi nitapokuwa sijawatumikia itakuwa nafikiri laana kubwa sana mimi kwa wananchi wangu, na ndio maana mimi kwenye swala la jimbo sitaki mchezo.
Lana.
Ninachoweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu nakifanya, na kile ambacho sikiwezi naomba muda. Lakini wananchi kwa kweli wamenionyesha imani kubwa sana, na siku ile mimi sisahau maisha. Sasa niseme nikupongezeni wanawake, mna wema sana, mna ukweli sana, ndio mama zetu na ndio mnotulea. Na mimi nikuombeni sana, munifundishe, munikosoe na muniunge mkono na mimi kwenye juhudi zangu za jimbo la Chaani pamoja na chama kwa ujumla.
Sambamba na hayo, amesifu juhudi zinazochukuliwa na viongozi wanawake mkoani humo katika kuleta ustawi wa wanawake wenzao.
Nimeambiwa haya majiko mnataka mkayatumie vitu kabla havijaharibika, na hapa tumekaa ukaninong'oneza kwamba huko kwenye hilo jengo umeme pia
Umeme tayari bado tu miti.
bado vifaa. Basi mimi hafla hafla nitakupeni 500,000 ukarekebishe vitu vidogo vidogo. Naomba niletee 500,000 ukarekebishe hivyo vitu vidogo vidogo vya switch na nini, ili ile mashine zianze kufanya kazi. Na mimi nimesema nifanye hii leo, na muunga mamangu mkono Yusufa kwa jambo kubwa alilofanya hili.
Sasa
Hatuwezi kishatupa mzigo mkubwa kama huu alafu vitu vya switch tukamwambia tu yeye, hicho kitu hakiwezekani. Lazima na sisi viongozi tuone haya. Sasa kwa kuwa na mimi ndo UWT nasubiri kadi yangu kadi haina.
Kwa upande wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Kaskazini Unguja, Mariam Muharami Shomari, na katibu wa jumuiya hiyo Rehema Kondokombo, wamesema wameshajiandaa kuwabakisha madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwahamasisha wananchi wote kuwatilia kura za ndio katika uchaguzi mkuu wa 2025.
2025 ni mwaka wa uchaguzi. Tunawaahidi viongozi wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tunampa miaka 5 tena aendelee pale ambapo amepaacha, amalizie katika utekelezaji wake, na tunampongeza sana kwa utekelezaji wake ambao ameanza nao katika awamu hii ambayo ameshika wadhifa. Lakini vile vile tunamwahidi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba naye ni mitano tena tunampa ili na yeye aendeleze lile alilosema wakati ule wakati anaingia katika madaraka alisema yajayo ni neema tupu. Kweli tumeziona neema zake na tunaahidi kumpa tena miaka 5 aendelee na zile neema ambazo zimo ndani ya moyo wake kwa ajili ya kuwatendea Wazanzibari. Tunamshukuru sana kwa hapo alipofikia.
Kikao hicho kiliambatana na utoaji wa vifaa vya Bekar kutoka kwa mjumbe wa kamati tekelezaji UWT Taifa Bi Fatma Abdalla Sufa, na hapa anawasisitiza akina mama kuanza kufanyia kazi mara moja mradi huo ili ulete tija kama ilivyokusudiwa.
Sasa kama leo viongozi tumejitokeza kuunga mkono jitihada zao, basi na sisi tujikubalishe kufanya kazi, tusijipweteshe, tufanye kazi kwa umoja wetu, tushirikiane, tupendane, ndio kazi itakwenda uzuri. Kama hakuna upendo, kila mmoja hapa atachukua chake. Baada ya miezi miwili Ndugu yangu hapa Zulfati mradi huu baada ya miezi miwili mradi haupo. Nitaomba mradi huu muutunze, hata akija mwingine mradi huo utaukuta. Mashine zote hizi madhubuti. Hii mashine ya kusagia unga hii ni chuma kitupu, hamna plastiki. Mpaka kajukuu wetu wanaweza hii wakaikuta. Kilichoharibika ni ukanda tu wa kusukuma mashine. Kwa hivyo nitakuombeni sana wanawake wenzangu, tupambane kama wanavyopambana marais wetu.